Tuangalie na anaitwa Joshua. Tuangalie kitabu cha Joshua, Joshua chapter 1 verse number 3. Napenda sana. Napenda sana. Niko na dakika chache nimalize. Joshua chapter 1 verse 3. Angalia Joshua. Hiyo ni New Testament. After kutoka Deuteronomy unaenda Joshua. Joshua alikuwa mkufunzi. Joshua alikuwa mkufunzi wa Musa. Yeye ndiye alirithi Musa. Na yeye ndiye alifanya kazi. Joshua unaona, kwa sababu ya kujua ile karama Mungu ameweka ndani yake. Hata wakati watu wametumwa wamekuja na habari mbaya, Joshua alikuwa anasema tusimwasi Bwana, hii mji tutaingia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unasikia kuna watu wakuongea tabia mbaya. Mtu ako na karama anasema, "Wewe kanisa letu linaisha. Wewe hatusemi mbali kanisa letu litaenda." Wewe mwenye anakutumia ni Ibilisi. Na hiyo kinywa chako kibadilishwe katika jina la Yesu. Tumia karama yako vizuri. Kama unaona kuna kitu inaharibika, Mungu amekupatia nguvu na uwezo wa kuomba. Omba. Sema kanisa letu litaisha. Washirika wote hawataisha. Tutaongezeka katika jina la Yesu. Lakini kwanza kukaa na shetani na kusema, "Oh, kweli kweli na naona hakuna mahali tunaenda." You are a devil, a small devil. Siwezi kukuita a big devil, but you are a small, unasaidiaga devil kazi. Ninasema ni magani msomaji? Nisomee. Joshua 1:3.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo zenu,
Sasa mtu akiwa na kipawa, Biblia inasema kila mahali utakanyaga nyayo za miguu zako. Ehe.
nimewapa ninyi kama
Nimewapa nyinyi
nilivyomwapia Musa.
kama vile nilivyomwahidi Musa.
Tangu jangwa hili.
Imetosha. Siende na bafu. Bwana apewe sifa. Pahali utakanyaga, kipawa kitakutetea katika jina la Yesu. Kama wewe ni mkulima, lima vizuri. Kama wewe unafanya kazi ya biashara, fanya vizuri. Kama unasafu watu, safu vizuri. Ongelesha watu vizuri. Kuna watu wamepatiwa gharama, lakini hawajui kuitumia. Wanaongelesha customer vibaya. Sema wewe unataka hata kama utoka hapo uende. Sasa wewe wacha nikwambie kitu moja, wewe ni small devil. Utafanya kazi yenyewe itafunga. Haujui kutumia mdomo yako. Ninawaambia kwa sababu wakati nilikuwa katika biashara, nilitumia mdomo wangu vizuri. Na nikaona kwamba ninatumia mdomo vizuri kuconvince customer. Mpaka unaambia customer hii kitu ni kamera, hii kitu ni smart. Hii imetoka German. Na ni kitu ya China tu imekuja hapa nini na customer anaamini. Bwana apewe sifa. Wa haleluya. Kama wewe ni sales wa kuuza maziwa, unaongea uzuri ya kampuni yenu. Hii maziwa yetu ni bora, ni number 1. Hakuna lakini kuna wale wanaongea vibaya. Mimi hata hii maziwa hata kama ninaiuzanga, mimi mwenyewe siamini. You are a devil. Unakuja kwa kanisa na bado unasema hata kama ninaendanga hapo, huo mchungaji huwa simwamini. You are a small devil. The devil is using you bila kujua. Siamini pastor yetu sana, hata mimi huwa simwamini. Na sijuani kama ameokoka vizuri. Haleluya. Hata Kiamumbi tutaimiliki katika jina la hii mchanga ita tukataa in Jesus, maana miguu zetu zimekanyaga hapa. Hii mchanga lazima itukubali katika jina la Yesu. Na si Kiamumbi peke yake, Kenya mzima itukubali. Na si Kenya peke yake, hata nchi ya nje zitukubali. Maana maandiko yanasema mahali mtakanyagisha miguu. Haleluya. Na ninashukuru Yesu akasema mahali mtaenda mkatae kukaribishwa, gongezeni nini? Miguu mkienda. Bwana apewe sifa. Lakini Kiamumbi ninakunenea kwa jina la Yesu, hauwezi kutabika. Kama umetabika wahubiri, sisi hatukutabika. Kama umekataa kanisa lisikue Kiamumbi, hii litakuwa katika jina la Yesu. Kama Lunch Hour hazijawahi kukua, hii itakuwa na itakuwa na mamilioni ya watu hata kutoka nje wanakuja. Wengine watakuwa wanakuja na ndege, wanakuja wanasoma Lunch Hour, alafu wanaenda. Najua hujanishika vizuri. Unajua bado unaanza kufikiria kwamba nimekuwa wazimu. Wacha nifute dhambi ya Yesu. Lakini najua kuna mahali naenda. Nasema kuna wale watakuwa wanakuja na ndege. Wanasoma Lunch Hour wanaenda. Ni saa hizi ndio unaona. Lakini ndio tufika hapo, lazima kuwe na watu wa kupepeta moto. Wako na bidii. Wanasema ni wao na liwe. Kwa baridi kunyesha kusinyeshe, tuko pale. Hakuna excuses ya kukosa kutumikia Mungu. Mungu amekupatia uwezo, amekupatia mamlaka. Kama uko kwa biashara umeshikana uko busy, support wale ambao wanafanya kazi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hiyo unapofanya ni kipawa chako unakifanyia kazi. Msomaji, enda verse number 5.
Hapatakuwa mtu yeyote.
Hapata kuwa na mtu yote, mtu akiwa na gharama na asimame na vizuri, hatazuiliwa. Na mimi ninatangaza usizuiliwe mwezi wa 9 katika jina la Yesu. Chochote huwa kinakuzuia.
Mbali kiondoke na kikufe katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikutetee mwezi huu mpya, ufanikiwe kwa mambo makubwa, uzalishe vitu vipya katika jina la Yesu. Kama vile mwanamke anabeba mtoto miezi 9 na anazaa, baada ya miezi 8 ambayo umepitia mambo mazito, ninatangaza mwezi wa 9 itoe matunda kwako katika jina la Yesu. Ninatangaza hii mwezi wa 9 biashara zako ziinuke. Ninatangaza hii mwezi wa 9 wewe ambao una kazi, upokee kazi katika jina la Yesu. Haleluya! Maana tuliyebeba ndani yetu ni mkubwa, aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye dunia hii. Haleluya! Na hatufai kuogopa jambo lolote katika jina la Yesu. Ehe.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Ehe. Siku zote za, yaani siku zote za maisha yako, kipawa chako hakitazuiliwa, biashara yako haitazuiliwa katika jina la Yesu. Nataka kuongea na mtu ambaye anasema miezi 8 nimeng'ang'ana. Ninakutabiria katika jina la Yesu ya kwamba mwezi wa 9 uzae matunda kwako in the name of Jesus. Uende mbali katika jina la Yesu. Hii biashara ianguke katika jina la Yesu. Hiyo kazi ambayo ilikuwa inakaa kama kilema isimame katika jina la Yesu. Baada ya miezi 8 kung'ang'ana, mwezi wa 9 upate mazao katika jina la Yesu. Hakuna mkulima analima na anatoka bure. Miezi ambazo umelima utavuna hii mwezi katika jina la Yesu. Na si hii mwezi tu, kutoka sasa kwenda mpaka Desemba utafunga mwaka na furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Verse number 6.
Namba 5 haijaisha.
Ehe.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Yes. Ehe.
Sitakupungukia wala
Sitakupungukia wala kukuacha. Mungu hatakuachilia kwa mikono ya adui. In the name of Jesus Christ. Hivi hata kama una kitu sasa, ninatangaza katika jina la Yesu. Pokea kitu in the name of Jesus Christ. Something new ipatikane kwa maisha yako. We serve a big God. We serve a mighty God. We serve a God who changes. Hallelujah. God is not God of one season. He's God of every season. Season ya kiangazi bado ni Mungu. Season ambayo watu wamekuja bado ni Mungu. Season ambayo una pesa bado ni Mungu. Hallelujah. Kwa Mungu hakuna kiangaza. Serikali ya mbinguni haijawahi kupinduliwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa jeshi ya mbinguni haijawahi kuishiwa na vitu. Viko hata sasa anaziachilia in Jesus name. Lakini ile baraka Bwana ameweka ndani yako ichochee katika jina la Yesu. Sasa tukafika pale Mungu anataka. Haleluya. Maana kila mmoja amepatiwa kipawa ya kuifanyia kazi, na lazima uelewe Mungu amekuita katika department gani. Ni area gani Mungu amekuendea? Ni area gani Mungu amekuchagua? Kuna watu wengi wamechaguliwa lakini hawaelewi. Ndiposa Biblia inasema wengi walikuja, but few were chosen. Wachache walichaguliwa. Tumia kipawa ambacho Mungu amekupatia vizuri. Wengine hata wanapiga kanisa la Kristo wanaongea vibaya. Yeye waongea siku hizi wameharibika na ongea mikono, mikono na unaenda hapo sana niekelea mikono. You are a small demon without knowing. Badala usimame imara ukatana na hiyo upiganizi wa shetani, umeungana na shetani. Yes, shetani. I agree with you. Waunjia wewe wachana na mambo ya waunjia na usiongee mambo ya wahubiri, wachana na mambo ya wahubiri. Usipate mahali watu wanaongea mambo ya wahubiri, unakaa pale unasema kweli siku hizi maunjia waunjia, hata siku moja utakuwa muunjia. You will be there. You will be there. Na kila apandacho mtu atavuna. Ehe. Verse number 6.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Lazima uelewe kwamba unaweza kupatana na mambo ya discouragement. Ukisikia Mungu anasema uwe hodari, ni kusema kuna watu wanaweza kuja wakuvunja moyo, wakwambia tena kipawa kiko ndani yako ni bure, ile kazi unafanya ni bure, na wewe unajipelekesanga tu kwa mchungaji, na wewe unashindanga tu kanisani, unaona kitu ya kufanya, na wewe ni kama unaona na kanisa, wewe unarogwa. Kuna watu wanaongea watu mambo kama hayo, mpaka ukuwe very careful, maana Biblia inasema kwamba uwe hodari na usivunjike moyo. Ninatangaza katika jina la Yesu, hata wewe ambao unanisikiza utavunjika moyo. In the name of Jesus Christ. Ehe.
Maana ni wewe utakayewarithisha
Maana ni wewe utakayewaridhisha ama kuwaingiza watu hawa
watu hawa nchi hii niliyowapa
hii nchi niliyowaambia Ehe.
baba zao, ya kwamba nitawapa.
Yes, verse number 7.
Uwe hodari tu
Uwe hodari, imerudia. Uwe hodari tu. Ehe.
na Mwingi,
Na ushujaa mwingi,
uangalie kutenda sawasawa
uangalie utende sawasawa na sheria yote
na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi.
aliyekuamuru Musa mtumishi wangu. Verse number 9, tukimalizia. Verse number 9.
Je, si mimi niliyekuamuru
Je, sio mimi niliyekuamuru
uwe hodari na moyo wa ushujaa,
uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike,
usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe kila unapoenda. Ningetaka kunenea mtu nimwambie kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Fanya kazi ya Mungu, fanya hiyo talenti Bwana amekupatia bila uoga na utie bidii katika jina la Yesu. Haleluya. Fanya na bidii, hata kama ni mahali umeajiriwa, bosi hayuko, fanya na bidii. Bwana apewe sifa. Wewe unaachia watoto, linda watoto wao vizuri, waoshe, wavalishe. Bwana apewe sifa. Wewe huwezi kujua ni kitu gani Mungu atafanya kesho. Maana ukipiga piga mtoto wenyewe, na wewe wako atakuwa anagongwa na nyundo. Wako atakuwa anagongwa, hata anapigwa na mkono nyundo. Maana na wewe ulikuwa unainamisha wenyewe na unaifu. Ukipatia mtoto wenyewe chakula kenye kimeiva, yaani kimeungua, wako atapatiwa hata mchanga. Ningetaka kusema kitu kimoja kwamba watu wengi Mungu ameweka vipawa ndani yao, lakini hizo vipawa wanavitumia vibaya na hawajui kuchochea hii karama. Chochea karama iliyo ndani yako. Unaweza kufanya kazi vizuri hata bosi akasema mshahara inaongezwa. Unaweza kufanya kazi vizuri na Mungu akafungulia mlango. Kuna dada mmoja alikuwa anafanyia mzungu mmoja kare ni kitambo. Na huyo mzungu alipokuwa anataka kwenda kwao ng'ambo, akaamua kwamba vitu zote mali yote alikuwa nayo anaacha kwa ule, kwa sababu amefanya naye kazi vizuri. Please, pale popote umeaminika na Mungu, be faithful. Be faithful because God is watching you. God is watching you. Wherever you are, God is watching you. When you sleep, God is watching you. When you speak things, God is watching you. Hallelujah. Wakati unakuwa na gossip, God is watching you. Tumia kipawa ambacho Mungu amekupatia vizuri. Mimi ninaona wale watu wanakuwa na mshahara wanaweza kuwa wainjilisti wazuri sana. Badala ya kushinda kusema, hey, nikupii, piga tano, mama fulani, mpaka unaongea mpaka maji yanakauka, unaletewa maji na glasi unakunywa. Nafikiri hiyo mshahara ungekuwa unatumia kuhubiri. Ungeenda mahali uambie mtu ya kwamba John 3:16, for God so loved the world. Eh? Na umwambie Mungu anakupenda my sister. Peana maisha yako kwa Yesu. Badala ya kusengenyana ukikunywa maji, ungekuwa umetumia kipawa chako vizuri. Na hiyo kipawa, unajua hiyo mimi naona ni wainjilisti, lakini shetani anawafanya wanatumia vibaya. Eh? Kwanza akisikia maneno inamwasha. Nataka neno la Mungu likuchome ndani yako. Useme nitaenda kuhubiri saa ngapi? Watu waokoke. Bwana apewe sifa. Haleluya. Badala ya kupiga msemo. Kwa hivyo ningetaka kusema kwamba kile Bwana ameweka ndani yako kitumie vizuri katika jina la Yesu. May God bless you. Wewe ambao umetuwatch through online, Bwana akubariki sana. Na pia support kazi ya Mungu na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Ningetaka tuinamize nyuso zetu chini tujiombee kila mmoja.